Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254. Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea na taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254. Naam, sasa watu wengi wanajiuliza mbona Rais William Ruto hakuweza kuhudhuria mazishi ya Profesa George Magoha? Je, sababu kuu ilikuwa ni nini haswa Rais William Ruto kukosa kuhudhuria mazishi ya yule ambaye alikuwa waziri wa elimu Profesa George Magoha? Naam, andamana nami hadi tamati nikupatie sababu kuu ya Rais William Ruto kutohudhuria mazishi ya Profesa George Magoha. Sababu ya kwanza ni kwamba Rais William Ruto amekuwa na mkutano wa magavana ama ameweza kuhudhuria kongamano la magavana ambalo linaendelea eneo la Naivasha, na kwa hivyo ingekuwa vigumu sana kwake kuweza kuhudhuria mazishi ya Profesa George Magoha, na ameweza kumtuma yule ambaye ni waziri wenye wa habari na teknolojia, namzungumzia Eliud Owalo, ambaye ameweza kumwakilisha. Kupitia ujumbe wake ambao aliweza kusoma Eliud Owalo ni kwamba Rais William Ruto amemtaja Profesa George Magoha kuwa mtu ambaye alikuwa mtu mwenye moyo mzuri na mtu ambaye alifanya kazi vizuri na ambaye alikuwa ni kiongozi mchapakazi na kiongozi wa kupenda kusema ukweli. Vilevile Rais William Ruto aliweza kutuma rambirambi zake kwa familia, majamaa na marafiki na Wakenya wote kwa ujumla baada ya kumpoteza Profesa George Magoha. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, Rais William Ruto labda huenda kama angeweza kutenga basi muda hadi wa kuweza kuhudhuria mazishi ya Profesa George Magoha, unafikiria kwamba Rais William Ruto alifanya vizuri kutohudhuria mazishi hayo ama maoni yako ni yapi? Na pia kumekuwepo na penyenye kwamba Rais William Ruto labda huenda alikuwa anaogopa wale viongozi wa Azimio akiwemo Raila Odinga na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na pia kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe.